Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na sakata kubwa na baraa kubwa la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na Nasoro Kapama ambao hawa wamestopishwa kucheza mpira, na hii ni baada ya utovu wa nidhamu ambao wameweza kufanya na hatimaye wakapewa adhabu hii. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na sakata hili la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka pamoja na Nasoro Kapama, ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Habari kubwa kabisa ambayo imegonga vichwa vya watu, habari ambayo imegonga vichwa vya mashabiki wa Simba, habari ambayo imewaumiza sana mashabiki wa Simba ni kuhusiana na sakata kubwa la mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mwamba huyu kuweza kuzuiliwa kucheza mpira. Tunatambua kwamba mwamba wa Lusaka ni mtaalamu na ni fundi, ni mtu ambaye ana kipaji cha kipekee, ni mtu ambaye anatengeneza nafasi nyingi katika michezo mbalimbali, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amepewa adhabu ya kutokucheza mpira, na hii ni baada ya kukutwa na adhabu na hatimaye ni baada ya kukutwa na makosa. Kwa hiyo amepewa adhabu hii ya kutokucheza mpira kama funzo kwake. Hajapewa yeye peke yake, amepewa adhabu hii pamoja na Nasoro Kapama. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni hatari sana kwa upande wa klabu ya Simba, ni hatari sana kwa sababu mwamba huyu ni mwamba anayetengeneza magoli, ni mwamba ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu Simba wamejiwekea hatari kubwa sana, nami nitaenda kunukuu maneno ambayo yameandikwa na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Disemba mwaka 2023. Hii habari ni very serious. Hii habari imeandikwa na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni baraa, hii ni hatari sana. Mwamba Lusaka tunaona ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana kiwango kikubwa, lakini pia naye majanga yamekuwa yakimkuta mara kwa mara, licha kwamba ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini amekuwa akikutana na majanga mara kwa mara, makosa makosa haya, adhabu adhabu amekuwa akikutana nazo, na sasa tena adhabu nyingine hii imemkuta kuzuiliwa kucheza mpira. Kwa upande wake Chama mwamba wa Lusaka ni hatari sana, hasa ni hatari kwake, lakini pia ni hatari sana zaidi kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumpoteza, kumkosa huyu mwamba wa Lusaka katika mechi tofauti tofauti. Tukumbuke mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo tunaona mchezo wa kwanza wao walicheza na ASEC Mimosas hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, hatimaye wakatoka sare ya goli 1-1, lakini pia wakaifunga safari yao wakawafuata Jwaneng Galaxy, ambapo huko tena hawakufungana kabisa na hatimaye wakagawana pointi 1-1. Lakini tena tunaona na bado tena tukaona Simba hawa hawa walifunga safari yao wakaelekea huko nchini Morocco kwenda kucheza na Wydad Casablanca huko, ambapo huko baada ya kucheza tu mambo yalikuwa ni magumu, dakika 90 zilikuwa ngumu, hakuna aliyeweza kuzitikisa milango ya mwenzie, hakuna aliyeweza kutikisa milango ya mpinzani mwenzie, lakini hatimaye katika dakika za nyongeza tukawaona hawa Wydad Casablanca wakapata goli moja katika dakika za nyongeza, Simba 0, Wydad Casablanca wakawa wameshinda goli moja, licha ya kwamba Wydad katika mechi zote ambazo wameweza kucheza walikuwa hawajafunga goli Lolote, lakini wao walipata goli dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo hapo tena mechi ya marudiano Simba Sports Club walirudiana tena katika dimba la Benjamin Mkapa, hapo ambapo ilikuwa ni furaha sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunaona Simba walishinda mabao 2, Wydad Casablanca wao walipoteza 0. Magoli hayo ambayo waliyashinda katika dimba la Benjamin Mkapa aliyafunga Willy Somba Somba Onana katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka pia katika magoli haya ambayo yameweza kufungwa, Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama alitoa mchango mkubwa kama kawaida, kwamba yeye ni mtu wa kutengeneza nafasi, yeye ni mtu wa kutoa sapoti, yeye ni mtu wa kutengeneza magoli. Bado alitoa mchango mkubwa katika mechi hiyo, licha kwamba alifunga mtu mwingine Willy Somba Somba Onana, lakini bado Chama Mwamba wa Lusaka alitoa mchango mkubwa sana katika ushindi huo katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Lakini kingine Mwamba wa Lusaka huyu kustopishwa kucheza mpira katika mechi tofauti tofauti ni hatari sana, kwa sababu kwa kiwango chake na uzuri wake ambao anao kwenye upande wa kucheza mpira, timu nyingi zinamtizama kwa jicho moja ama jingine, wanamtizama sana Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo Simba licha kwamba wamempa adhabu Mwamba wa Lusaka, naye Mwamba wa Lusaka kuna uwezekano akaweza kuamua naye kusema kwamba inatosha, basi ngoja asichezee Simba akacheze katika timu nyingine. Timu zingine pia zina uwezo wa kumfata na zikazungumza na Chama, kwa sababu ni mchezaji anayecheza vizuri. Tunasema kwamba mchezaji anapokuwa anacheza vizuri basi anajiuza. Anapokuwa anacheza vizuri, timu zingine pia zinamtizama na zinatamani kumchukua na zinatamani pia kumsajili. Mpaka sasa hivi wananchi Yanga wana shida, wana changamoto ya forward, wana shida ya mmaliziaji, ya mshambuliaji. Kwa hiyo pia hii nayo inaweza kuwa ni baraa, kwa sababu tumeona picha nyingi zimetambaa, video nyingi zimetambaa, mara Mwamba wa Lusaka amejiunga na wananchi rasmi. Mwamba wa Lusaka ameenda kuitumikia klabu ya wananchi Young African. Hii sakata hili limezidi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumemwona Chama akiwa gym akipasha akifanya mazoezi, lakini pia wakati huo tunaona katika mazoezi hayo ambayo ameweza kuyafanya, tunamuona mwanahabari wa klabu ya wananchi Young African Ali Kamwe amemposti kwenye Instagram yake, amemposti Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akifanya mazoezi kwenye gym moja hivi. Mwamba huyu Ali Kamwe amemposti Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiwa kwenye upande akiwa sehemu akifanya mazoezi katika jimu moja hivi. Ali Kamwe amemposti. Hii inadhihirisha nini? Hii inamaanisha nini? Ina maana kwamba hata Yanga pia wanampenda Chama. Yanga nao wanamtamani Mwamba wa Lusaka kumpata kwa sababu wanatambua ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana katika timu. Kwa nini Ali Kamwe amemposti Mwamba wa Lusaka katika Instagram yake akiwa jimu akifanya mazoezi? Kwa nini amemposti? Basi na yeye basi na wao Yanga basi wanamkubali mchezaji huyu na wanapenda kumpata kwa sababu kama nilivyosema ni mchezaji mwenye mchango mkubwa, ni mchezaji anayetoa mchango mkubwa sana katika timu, ni mchezaji ambaye anahitajika sana katika timu kwa sababu yeye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Sifa inabidi apewe tu kwa sababu mchango anaofanya ni mkubwa, kwa hiyo lazima sifa zake zisemwe tu. Mwamba wa Lusaka lazima sifa zake zisemwe. Kwa hiyo Simba amefanya kitu cha hatari sana. Hii ni baraa sana kwake, kwa sababu kama nilivyosema, Simba wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kumsimamisha huyu Chama inaweza kuwa ni hatari sana kwa upande wa Simba. Vipi Simba atakapoenda kucheza na Jwaneng Galaxy, atakapocheza nao katika dimba la Benjamin Mkapa, kama hata kuwepo Chama itakuwaje siku hiyo? Itakuwaje kama hata kuwepo Chama? Lakini pia katika mechi nyingine Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo Simba watakuwa ugenini, ikiwa Chama Mwamba wa Lusaka hata kuwepo katika mechi hiyo itakuwaje? Simba je, watashinda au watapoteza? Maana Chama ni mchezaji ambaye anatoa mchango mkubwa katika timu, lakini pia ni mchezaji ambaye huwa anaamua mechi. Hata kama mechi ni ngumu, basi Chama naye huwa anaamua mechi kwa namna Moja ama nyingine, kwa sababu ya zile nafasi ambazo anazitengeneza, kwa zile nafasi ambazo yeye anatengeneza kutengeneza magoli. Itakuwaje ikiwa katika michezo hii miwili iliyosalia kwenye upande wa klabu bingwa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ikiwa watamkosa Chama itakuwaje? Kwa hiyo Simba ana wakati mgumu. Simba wamempa adhabu ya kutokucheza Mwamba Lusaka, wamempa adhabu hii, lakini kwao pia ni hatari, kwao pia ni baraa, lolote linaweza likatokea, wanaweza wakafungwa kwenye upande wa klabu bingwa. Hakuna anayewaombea mabaya, lakini kuna uwezekano Simba akapoteza, kwa sababu Chama ni mchezaji muhimu, Chama ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji huyu huyu Simba ikiwa inacheza mechi yoyote, mashabiki wasipomwona Chama wanachanganyikiwa. Mashabiki wa Simba wasipomwona Chama katika mchezo wanaumia kweli kweli, wanahisi kama kuumwa, kwa sababu na hii ni kwa sababu wanatambua mchango mkubwa wa mchezaji huyu, wanatambua mchango ambao anautoa kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasipomwona Chama katika mchezo akicheza wanachanganyikiwa, wanahisi kuumwa, na hii ni hatari sana, ni baraa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi tu Simba wamempa adhabu mchezaji huyu, na yeye kashajua makosa yake, ashajifunza kutokana na makosa. Kinachotakiwa tu kufanyika sasa hivi inabidi tu wafanye mpango wa msamehe adhabu yake ili arejee tena katika mchezo, aendelee kufanya yale yale ambayo anayatoa ya mchango mkubwa katika upande wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini ikiwa basi wataendelea kumwacha na adhabu hii, kwa upande wao Simba itakuwa ni hatari sana, kwa upande wao Simba itakuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kupoteza michezo katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Simba kwenye upande wa ligi kuu huwa hafanyi vizuri, wakati mwingine huwa anapoteza. Kwa hiyo hasa mashindano ambayo ni muhimu sana ni mashindano haya ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wakizidi kwenda hatua baada ya hatua nyingine kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, Simba kuna kitita cha pesa ambacho wanakipata. Huku kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika kuna pesa nyingi mno, pesa nyingi mno. Kwa hiyo Simba ikiwa watazingua, ikiwa watapoteza baadhi ya mechi na kuishia katika hatua ambazo sio nzuri, basi watapoteza pesa nyingi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumsamehe Clatous Chota Chama ili aweze kurudi katika timu na aendelee kufanya yale yale aliyokuwa akifanya siku zote, aendelee kucheza, kutengeneza magoli, kutengeneza nafasi kama kawaida, kwa sababu ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji mwenye mchango mkubwa. Lakini kingine, timu zingine pia zinamhitaji Mwamba wa Lusaka, zinamhitaji sana Chama kwa sababu zinamtambua ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye ana mchango kiasi gani katika timu, na ndio maana tunasema, na ndio maana Simba ana wakati mgumu, inabidi afanye namna yote ile ili aweze kumsamehe Mwamba wa Lusaka, aweze kurejea tena Simba Sports Club kwenye kufanya mazoezi, lakini pia kucheza michezo tofauti tofauti, maana mpaka kufikia hatua ya mwanahabari wa klabu ya Young African Ali Kamwe kumposti Chama akiwa gym akifanya mazoezi. Hii inamaanisha nini? Hii inadhihirisha nini? Ina maana Yanga wanamtaka au wana maana gani? Ina maana Yanga wanamtaka au wana maana gani? Kwa nini Ali Kamwe amemposti Clatous Chota Chama akiwa gym akifanya mazoezi ya nguvu, akijiandaa? Kwa nini Ali Kamwe amemposti Chama? Kuna nini hapa? Kwa hiyo hapa kuna baraa. Simba inabidi angalie kwa namna moja ama nyingine, angalie ni jinsi gani atalisolve tatizo hili mapema liweze kuisha kabla hawajampoteza Chama, yani kabla timu zingine hazijamdaka. Maana Chama ni mwamba, Chama ni fundi, Chama ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye kutengeneza magoli, lakini pia kwenye kufunga magoli. Ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa Simba, na kama Yanga ikitokea wakampata Chama, hey, sijui kwa mfano Yanga ikitokea wakampata Chama, basi Yanga itanyoka, Yanga itakuwa kwenye msimamo fulani hivi amazing. Yanga itakuwa kwenye mfumo fulani hivi ambao utakuwa ni mzuri sana maana mpaka sasa hivi Yanga wana shida ya forward, lakini pia wana shida ya mmaliziaji, mshambuliaji ambaye ni mzuri, wana shida hiyo. Ikiwa wakimpata Chama, basi Yanga timu yao itanyoka, itanyoka kweli kweli. Kwa hiyo Simba inabidi wafanye namna yoyote waweze kumsamehe Chama, adhabu hii iishe na arejee katika mchezo, aendelee kufanya yale yale, aendelee kushiriki katika mechi tofauti tofauti, kuonesha ufundi wake, kwa sababu ni fundi kiukweli, fundi fundi fundi, amekamilika. Chama ni fundi kweli kweli kwenye kucheza mpira. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni fundi kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Wewe unachukuliaje sakata hili la Chama kufungiwa kutokucheza mpira? Unalichukuliaje? Simba wapo sahihi au hawapo sahihi? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia na tutakujibu. Lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.